Pia twende kwao imelipa jana. Young Africans wanaibuka na ushindi wa magoli 3-1 akitoka nyuma na kuweka hai matumaini ya kwenda robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni ushindi wa kwanza kwenye kundi lao baada ya kufungwa mechi mbili nyumbani na ugenini 2-0 mfululizo dhidi ya El Hilal hapa Dar es Salaam na 2-0 dhidi ya MC Alger kule Algiers, na wakaenda kutoa draw ya 1-1 ugenini Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe ambao jana ndo amewapangusa hizo goli 3-1. Rashid Kejo kutoka Mwananchi Communication Nasongelya Kilyinga kutoka Daily News amerudi kutoka holiday, the big boss himself amerejea mjini, lakini pia Evans Mallya wa Sports Vision ndo wao ambao tutakuwa nao leo kwenye kupitia yale tulionao kwenye meza ya Sports AM. Evans,
Naam.
mambo vipi?
Salama kabisa.
Kejo, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bosi, umerudi na zawadi gani kutoka mapumzikoni?
Zawadi ziko za kumwaga tu.
Nashukuru sana na naanza na wewe mwenye zawadi, nijipendekeze hapa, na shaka kwenye ile range yako kuna zawadi yangu. Sawa. Nas, Yanga wanatoka nyuma wanashinda goli 3-1. Wanasema watoto wa siku hizi wenyewe sexy football.
Yes, walicheza mpira mwingi ulimwagika. Ulimwagika. Yanga walikuwa bora sana jana katika almost kila maeneo. Pamoja na kwamba walianza kufungwa goli la kushtukiza ambalo wengi hawakulitarajia kwamba Yanga wata concede goli nyumbani, lakini walifungwa goli wakatulia, wakaendelea waka maintain rhythm yao na wakapata ushindi mzuri kabisa wa mabao matatu ambao kwa picha halisi unawarejesha kwenye ile mbio ya kuqualify kwenda robo finali. Ilikuwa ni contrast ya timu mbili, timu ambayo ilikuwa inahitaji matokeo na timu ambayo ilikuwa haiko motivated. Ukiwaangalia TP Mazembe ni kama walikuwa unmotivated side, yani ni timu ambayo haikuwa na kitu inachopigania, tofautisha na Yanga waliokuwa wanaonyesha wana kitu wanakipigania kwa nguvu na ari. Kwa upande wa opponent wao hawakuwa na hicho, na walistahili kipigo si tu cha goli tatu, walistahili kipigo cha zaidi ya goli tatu, kwa tuseme nne hata tano. Yanga tu baada ya kupata goli la tatu niliona kama wametoa mguu kwenye, wanasema wame release mguu kwenye gas, off gas, wakapunguza kidogo speed, wakawa wanafanya game management tu yes, ilikuwa ni game management kwa sababu wanatunza nishati kwa sababu wana mechi ya away Mauritania.
Hata sababu yenyewe yani wanasema labda kocha alikuwa anasema anatunza nishati.
Kwa hiyo ni tulielewa alichokuwa anakifanya coach.
Lakini pia na kuwapa mazoezi wachezaji wengine kina Sure Boy.
Yes. Kina Sure Boy ambao hawakucheza muda mrefu katika level ile, unamwona Sure Boy ameingia, lakini bado ni kama ni yule yule Sure Boy, sio kwamba amekuwa, unajua mchezaji ukikaa nje muda mrefu sana unapata kama kutu hivi, lakini Sure Boy unamuona ni yule yule. Kibwana Shomari ameprove katika ligi na jana alikuwa bora sana katika upande ule wa kulia, super defensive nani instincts, lakini pia kwenda kuisaidia mbele timu inapokwenda kuattack alikuwa bora sana.
Sawa sawa. Okay, kwa sijaondoka kwako kwenda kwa Evans, nataka uniambie eneo la kiungo mwanzoni kama lilikuwa la Mazembe hivi na hii ni kutokana na kwamba Yanga ilikuwa anacheza na viungo wawili tu wa katikati. Pacome anacheza pembeni, Mzize anacheza pembeni, alafu Aziz Ki anakuwa kama anacheza nyuma ya Prince Dube Mpumelelo. Kwa muda mrefu Aucho na muda wanakuwa isolated.
Yeah.
Namna ile ya uchezaji na ilivyokuwa game time to time through Yanga walidominate. Ilikuwaje
Sikuona kama ina impact sana. Sawa, kama Yanga walianza kidogo kama kwa mguu wa nyuma na wale wakawa na muda mwingi wa kuwa na mpira kwenye midfield, katika nani TP Mazembe, lakini hawakuwa na threat sana, ingawa waliweza kufanikiwa kupata penalty.
katika eneo la katikati ya uwanja?
Sikuwa nawaona ni timu yenye threat.
Kwanza hii ni ukomavu kwa sababu tension tayari walikuwa nayo, tayari wakakwambia tumepoteza, na individual mistake ya Boka ambayo ameweza kufanya, kwa sababu ni makosa ambayo yangeweza alikuwa hahitaji kufanya tackling pale, lakini Yanga waliendelea kuimprove, na mimi nipongeze Yanga kwa performance. Kitu cha pili, performance yao imekuwa ni nzuri sana. Individual performance ya Clement Mzize Amefunga bao linasema lina hasira na maisha. Bao alilolifunga kwa kweli ni top top goal ambayo mimi nafikiri litakuwa kati ya bao la wiki katika wiki hii. Na mimi pia nipongeze tena Yanga na uongozi wa Yanga kwa kumpa nafasi, kwa walimvumilia sana Mzize, na sasa hivi anaonyesha kweli huyu ni lulu, ni striker bora hapa Tanzania kwa sasa. Lakini pia nimpongeze performance ya pamoja ya kufunga Dube. Nimependa alivyokuwa anaweza kuachia mbele na bao akitoa assist wakaweza kufunga tena Mzize bao la pili. Mimi nimpongeze sana kwa jinsi alivyocheza, alikuwa hana performance nzuri, lakini niipongeze tena, niendelee kuipongeza game plan ya Yanga.
Kama ulivyomsikia Evans na Nasongelya Kilyinga, Young Africans wanatanguliwa baada ya kutanguliwa, lakini kabla ya kutanguliwa walifanya attempt kadhaa. Kulikuwa kuna kigugumizi cha kupata goli, namna walivyokuwa wanatafuta goli kwa kutaka kufika mpaka kwenye sita kabisa ya wapinzani ama kwenye eneo la wapinzani ilishindikana. Walikuwa na block vizuri mipira na golikipa mrefu mara mbili aliyokuwa kwa miguu yake mirefu akiwa amesha kwenda kwenye direction tofauti na mpira alipopigwa, na hadi wanafungwa goli ilikuwa ngumu kusawazisha hadi pale Mzize alipopiga shoti ya mbali na kumtungua goalkeeper hatimaye kufua matumaini.
Ya, kama ulivyosema mechi ya jana tunaweza tukasema ilikuwa ni comeback ya hatari. Na TP Mazembe sasa hivi unaweza ukasema wamekuwa wateja wa Yanga. Kwa sababu hata ukiangalia ile mechi iliyopita pamoja na kwamba Yanga ilisawazisha katika dakika za lala salama, lakini Yanga ilidominate mchezo.
Ndio.
Na katika mechi nne ambazo TP Mazembe wamekutana na Yanga, TP Mazembe wamebahatika kupata draw moja. Nyingine zote tatu wamefungwa. Wamefungwa 1-0, wamefungwa 3-1 mara mbili. Kwa hiyo Yanga kwa TP Mazembe sasa hivi ni kwamba hawana cha kujitetea TP Mazembe kwa Yanga.
Ndiyo.
Na mwenzangu Nasongelya alisema aliwaona TP Mazembe kama hawana motivation. Hawakuwa na motivation kimwili, lakini kisaikolojia waliahidiwa goli moja shilingi milioni 100.
Milioni 100.
Kwa hiyo walikuwa labda hiyo na yenyewe iliwa motivation ilifuturu ada, kwa maana ilipindukia, kwa maana ya kwamba walikuwa wanaangalia labda. Lakini pili, nadhani waliingia na wasiwasi wahaka kwamba Yanga wanakuwa wanatufunga, na katika hali ya kawaida timu inayofungwa mara kwa mara inakuwa na mwendelezo wa kufungwa, na ikiwa inashinda mara kwa mara inakuwa na mwendelezo wa kushinda. Yanga imekuwa na mwendelezo wa kushinda. Ukiangalia katika mechi tano ilizocheza sasa hivi katika mashindano yote ya ligi na ligi ya mabingwa, mechi tano imefunga goli 19, imeruhusu goli 3. Hiyo sio performance ndogo. Ilishinda 3-0 Mashujaa, ikaishinda 4-0 Prison, ikaishinda 4-0 Dodoma Jiji, ikaishinda 5-0 Fountain Gate, na jana imeshinda 3-1. Ni performance ambayo inatisha kwa timu yoyote ambayo inajua inakutana na Yanga sasa hivi.
Ndio.
Sio ile Yanga ya 3-0, 3-1 na Tabora United na 1-0 ya Azam. Sasa hivi Yanga imebadilika na tunamsifu kocha
Kwa sekunde kadhaa.
kama gusa achia twende kwao ilitafsiriwa kwa vitendo. Dube jana ndo aliitafsiri, kwa sababu ukiangalia karibu magoli yote alikuwa anahusika. Ukiacha goli la kwanza la Yanga alofunga Mzize, ambalo Shadrack Boka ndo alihusika zaidi akilipiza kile alichokuwa amekifanya. Lakini haya magoli mengine yote Dube alikuwa anagusa na kuachia na kwenda kwao.
Safi sana. Sawa. Hongera kwa Yanga. Sasa tuangalie wekundu wa Msimbazi leo. Lakini kwa chache tugusie tu sekunde chache chache. Alianza Evans akisema kuhusu El Hilal. Leo anacheza na MC Alger. Nilieleza hapo kwamba MC El Hilal bado hajavuka kwa sababu wao wa nyuma Yanga anaweza akapata 10 points same to MC Alger. So kama akipoteza leo na mechi inayokuja akaja akapoteza kwa Yanga, alafu anakwenda kumalizia Lubumbashi, anaweza akajikuta ni mtu ambaye tangulia na baskeli ya mbao. So what can we tutarajie nini leo pale Mauritania Nouakchott?
Mauritania itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini itakuwa ngumu zaidi kwa MC Alger. Ila ni mechi ambayo unaweza kusema unajua pale Mauritania si kwa El Hilal Na yani timu zote zilikuwa
But already they feel home Al Hilal pale. Tayari wamekaa muda.
sawa, wamekaa muda, lakini unajua ile drive ya mashabiki bado ina advantage. Niliangalia mechi yao dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe jinsi walivyocheza ule mchezo ni tofauti na walivyocheza dhidi ya Yanga. Pamoja na kwamba walifungwa goli 2-1, lakini walikuwa wana muda mwingi walikuwa kwenye eneo la El Hilal. El Hilal wakawa wanawapiga counter.
Sawa. Sawa. Nani Evans, kwa sekunde kadhaa maoni yako MC Alger na.
Ni tough game sana leo ya kwa timu zote mbili, lakini kwangu kwa Utanzania niko leo na support reality.
Reality, let's talk reality.
Ni tough game sana kwa Hilali, lakini wana nafasi kubwa sana wenyewe wa kuweza kushinda.
Inaweza kuwa draw ya kwanza kwa Al Hilal.
Naam,
Inaweza kuwa draw ya kwanza. Al Hilal wameshinda away, they can win also home au itakuwaje?
wanaweza wakashinda leo pale pale nyumbani.
Rashid Kejo, maoni yako Al Hilal na
Nafasi ya Omdurman kushinda ni kubwa, hawatapenda kupoteza, wanahitaji kujihakikishia ushindi mapema.
ndio. Okay, Tunis leo Simba Sports Club na Sfaxien, game ambayo Simba anahitaji kuongeza pointi na kufua matumaini ya kufuzu robo finali. Nasongelya Kilyinga tuliwapiga 2-1 hapa. Leo kwao tunashindwaje?
Ya, ni mechi ambayo Simba wanahitaji points kwa hali na mali, na
Unajua Simba hajawahi kushinda kaskazini mwa Afrika katika muda wa kawaida.
haijawahi kushinda katika muda wa kawaida, lakini walishinda kwa penalty dhidi ya Zamalek 2003 na wakawatoa wakiwa defending champions.
Yani
Lakini katika muda wa kawaida walifungwa goli 1-0 na wao walishinda 1-0 hapa. Kwa hiyo ikawa ni draw, wakatai, wakaenda kwenye spot kick wakawatoa Zamalek.
Kwa hiyo Simba ishapata hata draw dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika, haijawahi hata draw kupata ugenini.
Kumbukumbu zangu kumbuki vizuri,
Hata mimi siku kama kuna mtu atatukumbusha.
lakini kwa mechi ya leo Simba wanaweza kupata advantage, slight advantage. Hawa wanacheza bila mashabiki, ile ni advantage nzuri sana kwa Simba, maana wanaweza kuwa na nafasi ya kupata matokeo ya sare hata ushindi, kwa maana hawa hawatakuwa na mashabiki wanaowachagiza. Kama Simba watakwenda na approach waliokuja na waliocheza nao hapa dhidi ya Sfaxien, ambao Simba walikuwa dominant sana, lakini tatizo lao ilikuwa ni finishing. Kama wakaimprove kwenye hilo eneo, na sasa wana Elie Mpanzu ambaye ameleta utofauti kidogo pale kwenye namna timu inavyocheza kwenye kushambulia, na waona wanaweza kupata kitu.
Okay.
Na
Evans?
Ni mechi ambayo Simba mimi na wana advantage kama alivyosema mwenzangu Nasongelya, wacheze na mashabiki, lakini hakuna wakati mzuri Simba anakwenda kukutana na Sfaxien kama kipindi hichi. Wamepigwa mechi 5 mfululizo hawajashinda wale, na wamefungwa goli 10 wenyewe wakiwa wamefunga goli 5. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na timu ambayo ina performance mbaya. Simba anakwenda kwenye kukutana anakiwa na yeye ana performance better, akifunga bao 11 mpaka sasa, na hakuna advantage nzuri Simba alionayo kama kuweza kushinda. Leo nikuona kwa mara ya kwanza wanaweza wakaweka historia na kupata ushindi. Hapa walimiliki mpira zaidi ya 76%, walikuwa na attempts karibu mara 7, funga dakika za mwisho, lakini game leo itakuwa tofauti. Kumbuka Sfaxien anataka kupata nafasi, CS anataka kupata nafasi ya kuweza kufufua matumaini ya kuqualify kwa sababu hajapata ana alama hata moja. Na leo mimi ninaona game plan yao wataanza kuwa press.
Hapo kwenye magoli Simba 11 aliyofunga ni kwenye michuano ipi? Kombe la shirikisho peke yake, maana jumla.
Hapana, hii ni hapa nyumbani.
Okay.
Yani performance yao nimeangalia katika mechi 5 zilizopita jumla.
Zilizopita jumla michuano nyumbani na kina sawa sawa.
Ndio Simba ukiangalia leo game plan ya CS wataanza kuwa press kwa sababu Waarabu wanapokuja hapa mara mingi timu huwa zinawachia possession, wanasubiri kwenye counter attacks. Leo wataanza kuwa press Simba kuanzia juu, watacheza high line, watawa press, intensity ya game itakuwa kubwa. Kama Simba watatumia gaps zile za kucheza mpira behind, kuchezea counter attacks, wanaweza wakawazuru vizuri tu CS Sfaxien, kwa sababu uwezo huo Simba wanao, wana Ateba, wanaua ambao wanaweza kuexploit, na Kibu Dennis tayari ameshakuwa na performance nzuri, wanaweza kupata matokeo ya point 3. Ninaona kama Simba wanaweza wakapata ushindi leo.
Babu conclude.
Tunaamini kwamba linapokuja suala la michuano ya kimataifa, Simba ni timu tofauti kabisa. Hii Simba tunayohangaika nayo kwenye ligi, ikija suala la michuano ya kimataifa huwa inakuwa ni timu tofauti kabisa.
Na imeprove hivyo katika mechi nyingi, na naamini leo kwa hiyo advantage ya Sfaxien kuingia bila mashabiki itaipa chachu Simba kucheza, na tumeanza kuona performance ya mchezaji kama Kibu Dennis, Chaza Hwa, lakini pia uzoefu na uwerevu wa Emil Mpanzu. Tunaamini kabisa Simba itaingia ikiwa ni timu tofauti kabisa. Lakini pia Simba ina advantage ya kuwa na kipa ambaye anajua kuipanga safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo hata ile kasi ya washambuliaji wa Sfaxien itadhibitiwa vilivyo, kwa sababu kipa ni kocha namba moja akiwa ndani ya uwanja na Kamara ameprove hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri na Simba inshallah itashinda
Sawa sawa. Inshallah itashinda. Kahingilila Maufi anasema Bin Zuberi, hao ni matunda utulivu wa amani ya nchi yetu, wana michezo tukiongozwa na mwanamichezo namba moja, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa pamoja tuko bega kwa bega na timu zetu Simba na Yanga, wawakilishi wanaopeperusha bendera ya taifa. Nafurahi kuona Simba na Yanga zinaonyesha ukubwa wao. Kaingia Maufi, najua bwana
sana.
Alicheza prisoner. Bin Zuberi, naitwa Mzaire kutoka gereza la Keko, naipongeza Yanga kwa ushindi jana. Hapo kwa Kisambaa tunasema jeta ekea tite kwao, yani hapo gusa achia twende kwao, tite kwao. Sawa. Kaka Mamudu, sisi Wambaa tunasema jeta ekea tite kwawe. Mimi hali hii za gereza la Keko, karibu tupate supu ya mbuzi. Binzuberi tatu sio mchezo. Binzuberi, we ni Simba ila wengi wanafikiria wewe ni gusa achia twende kwao. Yanga unanifurahisha. Bai Mwampashi Kale Muzika. Athmani Kisatu, Binzuberi, assalamu alaikum. Najua una furaha sana leo kaka, ila nina swali nataka kuuliza, kwa nini timu imeshinda sifa za kocha pamoja na wachezaji, ila ikifungwa lawama za kuja kwa kocha mkuu, hali ya kuwa timu inacheza na inaendeleza nafasi, ila kufunga ndio tatizo la mwisho, anafukuzwa kocha. Kwani wachezaji hawawi responsible? Atakujibu Kejo baadaye. Binzuberi, Yanga taa ishawaka na Kibwana azidi kupewa mechi. Ni mimi Saidi Ngwale wa Arusha. Salamu alaikum Binzuberi, hongera kwa wachambuzi wa ungwana. Naomba namba ya Kejo, ni muhimu sana, balozi wa soka. Kejo, watu wanataka namba yako bwana. Mshamu ndugu yetu wa TBC asema walipata sare dhidi ya Almasri 2-2. Unakumbuka eh? Ama Simba itoa draw 2-2 kule wakatoa draw 1-1, sijui Simba itolewa ama ilikuwaje? Almasri ilikuwa 2-2 hapa.
Ilikuwa 2-2 hapa.
Sasa sijui inamaanisha nini. Asalamu alaikum Bizuberi, mimi baba Naufat nikiwa Dodoma, naipongeza Yanga kwa ushindi mnono wa jana, msalimie Naufat. Simba nguvu moja, Mungu ibariki Tanzania. Yanga oe ila Mtanzania, dua kwa wawakilishi wa Tanzania. Jana Yanga wamepiga hatua. Mimi Julius Mgeni Muheza Tanga. Mshamu anasema kule bila bila huku 2-2. Sawa, maanake Simba itolewa. Kaka, sisi hatuangalii performance ya mtu, tunachotaka ni point tatu tu, hakuna mjadala. Hii inaitwa unatoa utoi. Oswald Mayani Kahama Shinyanga. Rashid Kejo, kwa sekunde chache sana. Jana Kenya imeanza Mapinduzi Cup kwa draw 1-1 na Burkina Faso.
Yeah.
Mustakabali wao ukoje? Sawa, Kenya si watatu na sisi ndo tuna host CHAN kwa tutwe cheche.
Hiyo ni mtihani kwa maana Kilimanjaro inatakiwa ishinde mechi yake. Vinginevyo safari itakuwa imewadia.
Imeikwiva.
Lakini ukiangalia hata ule mchezo wa jana, wale Burkina Faso wamekuja kufanya kazi, wamekuja kucheza. Kenya walifikiri kwamba wamemaliza mchezo baada ya kupata goli katika kipindi cha kwanza, lakini Burkina Faso haswa beki wao ambaye pia alikuwa nahodha, wale jamaa walikuwa wanacheza ile die hard. Unaona kabisa kwamba hawa na walionekana, yani unaiona dhamira ya wachezaji.
Na wamechelewa kufika, unajua wale.
Nilikuwa naangalia ule mchezo nikasema huku ndo kujituma. Yani unaangalia tu, yani kwa macho tu unajua kabisa hawa wanajituma, na sijui wangepoteza ile mechi ingekuwaje, kwa sababu walicheza, walidhamiria. Na tunahitaji aina spirit kama hizo katika michezo, katika soka, katika unajua hata baadhi ya matokeo uwanjani yanachagizwa, na ndio kuna mtu hapo aliuliza kwamba kwa nini timu ikifanya vibaya anafukuzwa kocha, anafukuzwa kocha, lakini ikifanya vizuri anapongezwa kocha na wachezaji. Mwenye dhamana ya mchezo ni kocha.
Mwenye dhamana ya matokeo ni kocha. Kocha atakavyopanga timu yake, atakavyopanga kikosi chake, atakavyojenga hamasa, atakavyotoa mbinu za uchezaji, atakavyopanga safu yake, yeye ndo anayebeba hiyo dhamana.
Sawa sawa. Mechi na Al Ahli Tripoli pia Simba itoa sare na Al Masry itoa sare kwa rekodi sawa. Evans, kwa heshima ya Sada, Zanzibar Heroes kesho wana mechi na Burkina. Zanzibar Heroes akishinda amekwenda fainali, maana atakuwa na pointi 6 tayari. Evans?
Wanatakiwa kuimprove performance yao, hawakucheza vizuri sana hata mechi dhidi ya Tanzania, na kwa kuwa wako nyumbani na wana nafasi ya washabiki wako nyuma yao, wanayo Faisal, wanaweza kupata ushindi.
Nas Kilinga kesho kutwa bara na Kenya. Kenya kasema ni mechi ya lazima kushinda, lakini Kenya umeona jana ni wazuri na wamesimamisha ligi yao. Umeelewa maana yake kwamba All Stars wa FKF Premier League wako Pemba.
Wako ni kweli.
Huyo Kinyanjui si mchezo.
Kinyanjui mtu hatari na kwenye benchi yuko na Francis Kimani.
Inashitiwa tu kama B hivi. Hiyo ile sio bara ile. Ile bara ile haipo, bara ile iko Simba na Yanga pale.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na sisi tumesema hapa sisi tuna kama timu B, si kuna wachezaji
Basi nishakuelewa bosi, umetoka likizo. Hapo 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 hapo. Tunaomba dua, tunaomba dua leo Mwarabu afe leo. Tuweke Simba kushinda nje. Twende nasi.
Ye Mwenyezi Mungu Baba rehema, tunakuja mbele zako kuikabidhi timu yetu ya Simba ambayo ina mchezo mgumu huko Algiers na huko na Tunis leo dhidi ya wenyeji CS Sfaxien.
Tunis.
Timu yetu Mungu inahitaji maximum points za kuiwezesha kuendelea katika kujiweka sawa katika qualify na kufika robo finali. Tunaamini uwezo wa timu na benchi la ufundi wameifanyia kazi maeneo ambayo wanatakiwa kuimprove, na timu yetu itashinda kwa uwezo wa nguvu za Mwenyezi Mungu. Amin.
Amen. Naam, dua hiyo ya bosi Nas Kilinga akiwa ametoka holiday. Dua safi kabisa hii, na hapana shaka itapenya mbele za Mwenyezi Mungu na matokeo yatakuwa vile ambavyo Watanzania wenye nia njema wanaomba. Yeye ni Nasongelya Kilyinga, katikati ni Rashid Kejo, pembeni pale ni Evans